Kila mchezaji kwa sasa anajua jukumu lake kuelekea kwenye mchezo huu mkubwa ambao matokeo kwetu ni jambo la lazima. Kila mchezaji kwa sasa anajua jukumu lake kuelekea kwenye mchezo huu mkubwa ambao matokeo kwetu ni jambo la lazima. Na ukiangalia safu ya ushambuliaji tumekuwa na maongezi ya mara kwa mara kuhakikisha tunafikia malengo ya kushinda katika kila mchezo. Hapa Fiston Mayele ana kazi ya ziada sasa, ndio tunaweza kusema hivyo, au Mayele ana kibarua ambacho anatakiwa kuhakikisha timu inapata matokeo ya ushindi. Hachezi peke yake, lakini yeye ndiye mshambuliaji tegemeo katika kikosi. Kwa hiyo unapokuwa tegemeo, maana yake ni kwamba macho yote yanakuwa yapo kwako, licha kwamba kuna wachezaji 10 uwanjani ukijumlisha na kipa anakuwa ni mchezaji wa 11, lakini hao wote wanafanya kazi ya kuweza kuhakikisha kwamba mipira inakwenda mbele, alafu washambuliaji kazi yao ni kuweza kuangalia goli liko wapi na kuweza kupachika mabao. Na pale mbele ukiangalia unamuona Fiston Mayele. Karibu sana kwa ku subscribe. Taarifa hizi zitakuwa zikikufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo, na ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu pia aweze kufahamu ni kitu gani kipi ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Mimi niko vizuri na tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kila ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Kubwa zaidi ni maandalizi ya Yanga kuelekea kwenye mchezo wao dhidi yao na Mtibwa Sugar Manungu Turiani, katikati ya mashamba ya miwa pale. Kibarua kitakuwa kipo kwa kocha Nasreddine Nabi, na ametoa majukumu mazito kwa wachezaji wa timu hiyo akiwemo kinara wa mabao Fiston Mayele kwa kuhakikisha kwamba wanatupia mabao mengi zaidi katika mchezo wao dhidi yao na Mtibwa Sugar kwa lengo la kuendelea kuweza kuongoza ligi. Na Nabi amezungumza mara baada ya kuweza kurejea kwa ligi kufuatia kumalizika kwa kuweza kupata mapumziko, na mara baada ya hapo wamerejea kwenye michezo sasa ya ligi, na anasema kuwa wanarejea kwenye ligi wakiwa na lengo moja tu la kuhakikisha wanapata matokeo ya ushindi katika mchezo wao ujao dhidi yao na Mtibwa Sugar ili kuendelea kuongoza ligi hiyo. Hivyo amewataka kupambana kuweza kupata matokeo na uhakika katika mchezo huo unaofuata. Kocha amenukuliwa Nasreddine Nabi anasema hivi: tunarejea kwenye ligi baada ya mapumziko ya kucheza kombe la FA. Tunaelekea kucheza na Mtibwa Sugar katika mchezo mgumu wa ugenini ambao ni wazi tunahitaji kupata matokeo mazuri kwa hali yoyote ili kuendelea kubakia juu kuongoza ligi. Kwa matarajio yetu msimu huu ni ubingwa, ndio kitu ambacho tuna kiangalia zaidi kwa msimu huu, kwamba kuweza kutoa ubingwa. Na anasema hivyo tutapambana katika kila mchezo kuhakikisha tuna kuwa mabingwa. Anasema na msimu huu ubingwa, ila presha ya ushindani imekuwa juu kutokana na wapinzani wetu kuweza kujipanga vizuri. Wapinzani wamekuwa nao wakikamia. Akaendelea kusema kwamba kila mchezaji kwa sasa anajua jukumu lake kuelekea kwenye mchezo huu mkubwa ambao matokeo kwetu ni jambo la lazima. Ukiangalia safu ya ushambuliaji tumekuwa na maongezi ya mara kwa mara kuhakikisha tunafikia malengo ya kushinda katika kila mchezo, ingawa sio kazi nyepesi. Ndicho ambacho anasema kocha Nasreddine Nabi. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri na vikao vya hapa na pale pia vimekuwa vikiendelea kwa ajili ya watu kuweza kukumbushwa au kuweza kuambiwa kwamba bwana, wewe jukumu lako ni hiki au hiki unatakiwa ukifanye kwa asilimia Hizi hapa, na hasa safu ya ushambuliaji ambayo ndio imekuwa ikiangaliwa zaidi kwa sababu ndio eneo kubwa na eneo la mwisho. Unasemaje? Una mtazamo gani kuhusiana na kila ambacho kinaendelea kwa hivi sasa? Unaridhishwa na mwenendo wa matokeo ambayo Yanga ameendelea kuweza kuyapata? Karibu sana, ache maoni yako, nitapitia na kuyafanyia kazi. Big up kwa kila mmoja ambaye anatufuatilia na kukumbusha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema baadaye tena.
Adhabu yake tuseme tu imekwisha. Kutarajia kumuona kikosini ni swala la mwalimu, swala la benchi la ufundi. Mwalimu Nabi na msaidizi wake Kaze wataona kama anafaa watamtumia. Lakini swala la msingi ni kujua kwamba adhabu imekwisha na anapatikana kwa ajili ya kuanza kuitumikia klabu yake kwenye mechi zinazokuja. Kwa hiyo yuko fiti kiasi gani, walimu wameridhika na kiwango chake kiasi gani baada ya kuwa nje, anawezaje kurudi uwanjani na atakuwepo au hatakuwepo. Hili sasa ni jukumu la Nabi pamoja na wasaidizi wake kwenye benchi la ufundi kuona kama watamtumia. Lakini muhimu umma wajue kwamba adhabu ile imekwisha. Kwa hiyo kama kuna watu huwa wanachochea chochea wachezaji wa Yanga wapewe adhabu, basi wajue haya ya Juma Shabani imekwisha, hii inayokuja ya huyu hapa kishacheza mechi moja, zinakuja mbili zitakwisha. Kwa hiyo endelee tu kuchochea, lakini wajue kabisa kwamba hizo adhabu wanazozichochea zitakwisha na wachezaji watarudi, wataendelea kuisaidia timu yao. Sisi tunahofia zaidi Pamba kwa sababu ndio timu ambayo hatujacheza nayo msimu huu, kwa hiyo hatujui wanachezaje. Kwa hiyo sisi katika hawa walioingia nane bora tunaihofia zaidi Pamba kwa sababu katika timu zote zilizoingia nane bora ni timu moja tu ilifanikiwa kutoa sare na Yanga, na hiyo timu ilishangilia sana usiku kucha, yaani walikesha kwa kupata ile sare. Kwa hiyo wengine wote hawa sisi tuliwafunga, tunajua wanachezaje. Kwa hiyo hatuoni kama tuna hofu nao. Kwa hiyo tunahofia sana kwenye hatua ya nane bora Pamba FC ya Mwanza, kwa sababu hawa hatujacheza nao na hatujawafuatilia kuona wanachezaje mpira. Ila kwa kuwa wameingia nane bora, basi maana yake itabidi tuanze kuwaangalia. Yaani sasa hivi tumeona Pamba kaingia nane bora, maana yake tutaanza kumwangalia Pamba anachezaje, alichezaje dhidi ya Dodoma Jiji, alichezaje hatua ya hiyo ya, yani tuanze kuangalia huyu Pamba ni mtu wa aina gani, ili tukipangwa naye tuwe tumemsoma. Lakini wengine hawatupi hofu kwa sababu tushacheza nao, tushawatia bakola vile vile. Kama yataendelea kuwa na standard hii, lakini pia tusisahau swala la uamuzi likiwa bora, mashindano tunaona yanakuwa bora na yana ushindani. Ukiangalia ni timu moja tu ambayo imetoka ligi daraja ya kwanza kuingia pale, kwa maana kwenye robo finali, zingine zote ni zile za ligi kuu. Tungependa pia hatua hii iwe na watu wengine zaidi, lakini hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba timu za ligi kuu zina nguvu zaidi kuliko timu zingine, kwa hiyo za madaraja mengine, na zinaonyesha ukubwa wa ligi yetu ulivyo, kwa hiyo wa ligi kuu ulivyo. Kwa hiyo naona ni kombe ambalo lina ushindani, lina mvutano, na mwisho wa siku ambaye atafanya vizuri atashinda, na naamini Yanga atafanya vizuri zaidi.